Ambayo ndo tuzo kubwa za makampuni ambazo wafanyabiashara au wateja wana vote. So na mimi kwa upande wangu nashukuru sana kuona Silent Ocean imekubali kushirikiana na dada yangu Diana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine amezipanga tuzo zake katika mfumo ambao hazinaga malalamiko. Ukipewa umepewa kwa sababu ya watu wamekuchagua, lakini sio ujanja ujanja. So yeah.
Na uzuri utaratibu alioweka, unapiga kura mara moja kwa email yako.
Yes.
Ukirudia tena haikubali.
Haikubali.
Lakini lingine, historia inajibeba. Mheshimiwa Rais aliye kusema historia inajibeba.
Lakini pia yes.
Toka zimeanzishwa hizi tuzo, hakuna mfanyabiashara au Mtanzania alalamika. Kila mtu anashindwa anasema, ila kweli pale mimi yule bwana siwezi kwa huduma zake, yule bwana siwezi. You are doing very nice job. Na nisikufiche, mpaka Silent Ocean Simba Bahari tumeamua kuinvest, kuingia.
Anaingia. Tuna uhakika.
Salah anatumiaga akili mno.
Yeah.
Ujue jambo lako limenyoka lina makando kando. Na nikuombe kupitia wewe, wanawake wengine tuache kukaa kuanza kutegemea wanaume, tuache kukaa kuanza kulalamika. Do something, anza from the scratch. Huyu kaanza, wakati unaanza kuna watu walikuwa wanachukua poa, lakini sasa hivi kila makampuni yanatamani kuwa sehemu. Kwa sababu gani? Brandi ukipitia Consumer Choice Award, brand yako inakuwa.
Yeah.
Unazidi kuheshimika, watu wanakutambua na invest. Kwa hiyo you are doing very nice job. Ni miongoni mwa wanawake ambao unaweza kuwa chachu kwa wanawake wengine kabisa.
Wana heshima kubwa na moja kati ya vitu ambavyo nataka niwaambie Watanzania, usifikirie tu wakisema kama email moja ndo kura moja kwamba ukatengeneze fake email. Hiyo kura wanaenda wanaichunguza, je, hiyo email imefunguliwa lini, imekuwa muda gani? Yaani hawa Consumer Choice Award wakikupa tuzo, ujue wamekupa tuzo kihalali. Hawakupi tuzo kwa sababu tu wamekupenda. Consumer wakikupa tuzo, ujue wamekupa tuzo kihalali na wameshapima mizani yote. Ndio maana tunampongeza sana dada yetu kwa sababu kama unalifanya jambo la makampuni makubwa na makampuni yanaridhika, basi na ndio maana Silent Ocean wameingia. Na nikwambie muombe.
Na sisi nikuombe, ngoja nikuombe. Mimi nakupa nafasi na management yako na timu yako, kama utapata muda leo uitembelee 7 Media pale, uangalie tunaweza tukafanya kitu gani, kwa sababu kupitia 7 Media tuna namna yetu ya kupromote vitu.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Sawa sawa.
Mshapata eh? Kwa kama utapata muda ya timu yako, ofisi zipo Mikocheni, uje 7 Media pale tukuonyeshe.
Njoo. Yes. Tukae.
Na ngojea kwanza, acha mdomo. Na kusemaga mdomo ufunge ninapoongea.
Ni kweli.
Uje pale tujue sisi tuna namna zetu za kupromote vitu.
Sawa.
Kuna kicorporate na kuna zile za kelele. Kuna za corporate zinafanyaje tukuonyeshe, hizi zinafanyaje. Uangalie namna gani kwenye digital platform tuweze tukaibeba consumer, at least ulimwengu uweze kufahamu. Hili nakuahidi mimi, kwa sababu kwenye sehemu ya corporate nini kuzipromote vitu niko vizuri. Ndio anatumia elimu yangu huyu.
Kwa kweli hongera sana.
Hiyo ni kweli.
Anatumia elimu hapa.
Yeah.
Walivyoongea Mwijaku ni kama na mkono 7 Media pale.
Yeah.
Wewe sifungie, tulia, mtakuja mbele unakuja kujionea.
Mkono ataukosaje? Si ndugu yangu unafanyaje? Huyu ni business partner wa 7 Media. Anaitwa Mwemba. Pale 7 Media anaitwa Mwemba, sio Mwijaku, anaitwa Mwemba.
Msomi.
Naomba mwache tajiri anywe.
Tajiri apite.
Maswali nayo sana na ndevu nyingi.
Una swali gani?
Ngoja kwanza, wakati uko Dubai inaonekana Baba Levo alikuwa anatamani kuungana na wewe.
Sasa alikuwa na jambo kubwa analifanya. Kwa huwezi kuingilia, hakupaswa kuliacha. Kwa sababu mimi nilikuwa lazima ratiba ya familia, mtoto akifunga shule lazima nimtoe nimpeleke nje ya nchi. Ilikuwa lazima. Na nikaamua baada ya kuambiwa press inafanyika nimesitisha, nimewaacha kule wao.
Uko Dubai.
Nimerudi huko kwa sababu hili jambo ni kubwa la kitaifa. Dunia nzima inaangalia hili jambo. Consumer Choice inafanyika zaidi ya nchi tatu. Wewe utapata wapi nani kama hizo? Kwa hiyo ni jambo kubwa. Ya ninyi waandishi wa habari niwaambieni, mwende mkamnadi huyu Diana. Ni kijibinti mdogo. Hii haya ndo matunda. Wenzetu wangekuwa hapa nchi zingine wangembeba juu juu. Nyinyi tusibeze vitu vyetu. Huyu tayari ana maono. Kesho kesho kutwa jambo kwa kubwa, muwe sehemu ya historia. Kuwa sehemu ya historia ni nani? Bwana, ile jambo nililipambania mimi.
Tangu yes.
Unakaa you are proud. Kwa hiyo huyu wa kumshika, onge naye, angalieni awasaidie wanawake wengine, chachu zikoje, changamoto ziko wapi, mpaka jambo limekuwa kubwa. I'm so proud of her.